Thank you for joining us today. I want to wish you a Merry Christmas and Happy New Year. May you enjoy these messages of Christmas from men and women of God. God bless you as you listen.
Mungu bado amekupa neema yake, uzidi kuishi, utubu ili akusamehe. Sijui umeguza nini wewe. Hebu jiulize tu, maybe dakika moja tu ujiulize nimeguza nini, na usiniambie na usiambie jirani, lakini ndani ya moyo wako anza kutubu na umwambie Mungu, nimeguza kisichoruhusiwa, naomba msamaha wako, naomba unioshe, unibadilishe, unifanye kuwa kiumbe kipya. Naye ako na uwezo wa kukusamehe na kukubadilisha na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Dhambi ya Akani haikuwa ya wizi tu. Alitamani kile kitu ambacho hakuruhusiwa kutamani. Alikiuka sheria na maagizo ya Mungu. Alikiuka agano walilopewa wana wa Israeli. Waliambiwa kile chochote mtakachokipata katika mji wa Yeriko ni cha Mungu. Lakini yeye akajitukuza, akasema anataka kujifaidisha yeye na mali ambayo hakuruhusiwa kujifaidi nayo. Alichukulia kama kawaida tu agano la Mungu, na Mungu alimwadhibu. Akani alibadilisha urithi wa taifa nzima na akasababisha madhara makubwa kwa taifa nzima. Wakapigwa, watu wakauawa kwa sababu ya kile kitendo tu alichokifanya. Na labda uko hapa leo, kuna kitu ulichokiguza ambacho si chako umechukua. Labda ofisini umebeba vitu vya ofisini, karatasi, kitabu, notepad, kalamu, umepeleka nyumbani. Hivi zamani hatukuona kama ni wizi. Kalamu za ofisini unachukua tatu, unasema nipelekee watoto wangu mbili, na zimenunuliwa kwa ajili ya kazini pale. Vitabu za ofisini, vitu rahisi rahisi zinaweza kuathiri urithi wa jamii yako. Kuna mtu anapata hilo. Si lazima ati umeiba kitu kikubwa, hapana. Ni kitu kidogo tu ambacho kinaweza leta madhara makubwa katika jamii yako. Anania na Safira walipenda pesa zaidi na ikawaletea madhara ya kifo. Pesa ni mzuri. Kuwa na pesa si dhambi, lakini kupenda pesa na kuacha pesa ikumiliki ni hatari zaidi katika maisha ya Mkristo. Lakini pesa ni nzuri, tunazihitaji kwa sababu ya huduma. Kununua hii microphone ni pesa. Kununua maji haya ni pesa. Viti ulivyokalia ni pesa. Kujenga hekalu ni pesa. Tunahitaji pesa kila siku, lakini hatustahili kuachilia pesa itumiliki. Sisi tunafaa kumiliki pesa, sio pesa itumiliki sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mara nyingi, na sitaki kumhukumu yeyote, kuna agents Wale mawakala wa kupeleka watu kazi za nje, sana sana Uarabuni ama wanaita ughaibuni kule, unakuta wengine wamefungua agencies na anajua vizuri hawa watu hawaendi kufanya kazi ambayo nimewaambia wanaenda kufanya. Wananunuliwa kama watumwa, wanateswa kule kwa sababu unahitaji, unataka hela. Sikia neno la Mungu leo. Adhabu ya Mungu iko njiani. Kama uko mahali hapa na unafanya hivyo, utubu na Mungu atakusamehe na atakurejesha. Bwana Yesu asifiwe. Nani kati yetu amewahi kuajiri mtu? Aidha mfanyikazi wa shambani ama wa nyumbani? Hakuna employers hapa? Sitaki kukuhukumu, hapana. Nataka kusema jambo moja tu. Wakati mwingine tunaguza hela za Mungu kupitia kuwalipa wafanyikazi wetu vibaya na kuwanyanyasa. Utasikia stori ya kwamba mfanyikazi wa nyumbani sahani ikivunjika anakatwa kwa mshahara. Ni nani hajawahi vunja sahani kwake? Kunaye hajawahi vunja kikombe, kijiko haijawahi tupwa ikapotea? Kwa nini unamkata mshahara yule? Ni dhuluma. Mungu hapendi dhuluma. Labda imevunjika tu kwa bahati mbaya, lakini wewe unamwambia lazima ulipe. Pastor, inafanyika, si ni kweli? Na ni nani wanafanya? Katikati yetu kunao wanafanya hivyo. Dhuluma kupitia malipo inaguza Mungu roho yake. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu atusaidie sana. Taji la mwisho ni taji la wanawake, na ukiwa mwanamke taji la wanaume. Hiyo ni katika hali ya kuchafua hekalu la Mungu. Biblia inakwambia mimi na wewe ni hekalu takatifu la Roho Mtakatifu. Na tunapomguza mume au mke ambaye ako nje ya agano la ndoa, tunaguza kisichoruhusiwa. Tunakiguza kile ambacho kimeharamishwa na Mungu. Labda umeolewa, labda wewe ni kijana na unafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, unajaribu kuvaa taji ambalo Mungu hajakuruhusu kuvaa. Hebu tuone historia ya Daudi na Bathsheba. Katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2 hadi 5, Daudi alibaki nyumbani, amewatuma wanajeshi wake kupigana. Akapanda kwenye paa la nyumba lake na akamwona mrembo fulani pale anaogelea, na sijui kwa nini alienda kuogelea mchana mahali waziwazi huko. Na akamtazama na akasema aletwe kwangu, na akamchukua akawa naye. Na baada ya siku chache akatumaniwa neno kwamba mimi niko na ujauzito na ni wako Daudi. Na akaanza kufikiria jinsi gani atayafichilia mambo yale asije akatambuliwa kama ni yeye. Akatumana Uria aitwe kutoka vitani aje nyumbani. Akamwambia, nenda nyumbani kwako ukapumzike na mke wako. Lakini Uria hakwenda nyumbani, akasema, nitaendaje kupumzika na mke wangu na watu wengine wako vitani wanapigana? Na alipogundua Daudi kwamba Uria hakufanya vile alitarajia kufanya, ndiye amwekelee kwamba yeye ndiye mwenye mtoto yule, alimwandikia barua akampa yeye mwenyewe ampelekee Yoabu. Na akamwambia Yoabu kwenye barua ile, mweke mahali vita ni kali zaidi, alafu toe wanajeshi ili auawe na adui. Ni nani aliua Uria? Daudi ama adui? Ni Daudi.